Hujambo na karibu mtazamaji wa Best TV. Unakumbushwa kubinya subscribe button hapo chini ya video yako. Hii leo Best TV tunaangazia ndoto, na ndoto ya leo ni mtu kuota anaanguka umbali mrefu. Ikiwa mtu anaota anaanguka umbali mrefu, basi zifuatazo ni ishara na maana yake. Kunyimwa pesa, ikiwa na maana ya mtu aliyeota ndoto hiyo akiwa anadai au kuna mtu alimwahidi pesa, basi kunyimwa pesa hiyo. Lakini pia kupoteza hadhi katika jamii. Mtu aliyeota ndoto hiyo basi ana uwezo wa kupoteza hadhi katika jamii. Kama alikuwa anaheshimika kwa kazi yake au wadhifa wake, basi jamii itamdharau kupita kiasi. Maana nyingine ni kushindwa kibiashara. Mtu anayeota ndoto anaanguka umbali mrefu, basi biashara zake, shughuli zake za kuendesha maisha basi zitashindikana. Kama alikuwa na biashara, basi biashara itaenda ndivyo sivyo, au kushindwa kufanikiwa kabisa. Akishika hili leo biashara inaenda, lakini kesho biashara haiendi. Lakini pia maana nyingine ni kutokuwa na uwezo wa kutatua shida. Yaani mtu aliyeota ndoto hiyo basi hana uwezo wa kutatua shida zake ama shida za mtu mwingine. Pengine mtu amepata shida, basi mtu aliweza kuota ndoto hiyo hana uwezo wa kuweza kumsaidia kutatua shida ya mtu mwingine. Ni kwa sababu ya uwezo wake wa akili kuwa mdogo kuweza kutatua shida za watu wengine, lakini pia kutatua shida zake. Lakini pia maana ambayo imezungumziwa sana katika vitabu mbalimbali, tukitazama katika kitabu cha ndoto cha nchini Italia, ni kuanguka kimapenzi. Hii ikiwa na maana mtu ambaye ameweza kuota ndoto hiyo anaanguka umbali mrefu, basi pengine mahusiano yake yapo katika njia mbaya ama katika mwenendo mbaya kwa sababu ya shughuli mbalimbali ambazo anazifanya kila siku. Kwa hiyo pengine anaweza akaachana na mpenzi wake au mahusiano yake yakawa yenye shida na tabu katika uhusiano huo, ni kwa sababu mbalimbali za kimaisha. Hivyo basi inaweza kupelekea mtu huyo kuanguka kimapenzi ama kimahusiano. Lakini pia mtu ambaye anaota anaanguka umbali mrefu, basi pengine anakuwa na hofu ya kupoteza maisha. Hivyo basi mtu anapoota ndoto hiyo anakuwa ana hofu kweli kweli, pengine maadui wanaomzunguka ni wengi, lakini pia katika maisha yake ana msongo wa mawazo, ana vitu vingi ambavyo vinamsonga, ambavyo kila siku akitatua hili linakuja lingine, akitatua hili linakuja lingine. Ndio maana ana uwezo wa kuwa na hofu ya kupoteza maisha anapoota ndoto hiyo. Ndio maana anaweza kuamka haraka iwezekanavyo. Lakini pia tukitazama katika kitabu cha ndoto cha Freud, yeye ameandika kuwa kuanguka katika ndoto ni ishara ya uwezekano wa kunyanyaswa kijinsia kwa mtu, pia na kuwa na hofu ya kutofaulu katika uhusiano wake wa karibu. Lakini tukitazama katika kitabu cha ndoto cha Miller, chenyewe kimeandika kwamba kuanguka katika ndoto hutafsiriwa kwamba ni ishara ya shida katika maeneo yote ya maisha yako. Ulianguka kutoka umbali mrefu, tarajia safu ya afra mbaya, shida zinazokushambulia kutoka pande zote za kukuondoa kwa muda mrefu. Unaweza kupona kutoka katika dhahama hili, ila ni kwa shida sana, kulingana na kitabu cha ndoto cha Miller. Tukihitimisha na mwanafalsafa Carl Gustav Jung aliwahi kusema, tunaona katika ndoto haswa kile kinachohitajika kurekebisha usawa wetu wa akili. Usipuuze ndoto zinazoonyesha hitaji la mabadiliko ya maisha, kwa sababu wakati thabiti na maisha baadaye yenye furaha hutegemea ndoto ambazo tunazoziota. Hivyo basi, ukiota ndoto ya aina yoyote hutakiwi kuipuuza. Na hii ni Best TV.